Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Ehe.
Mm.
Ehe. Naendelea kufanya
Siri gani hizo?
Siri ni nyingi sana, siri ni nyingi sana ambazo zipo leo kwenye Dozi juu ya Dozi, lakini naendelea kukukumbusha sehemu pekee ambayo wewe una uwezo mzuri wa kujipatia zako habari kwa uharaka zaidi ni PMTV pekee.
Kabisa.
Ukiingia zako Instagram andika PMTV TZ utakuwa na uwezo mzuri wa kupata kila kitu unachokihitaji pale.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kwenye Twitter andika PMTV Tanzania, Facebook PMTV Tanzania, TikTok
PMTV Tanzania.
Tanzania
tunapatikana kama official PMTV.
PMTV.
Unatupata kwa uzuri zaidi, lakini una uwezo mzuri wa kutupata pia kupitia website ya pmtv.co.tz.
Website ya www.pmtv.co.tz.
Okay.
Hivi ile app ile unayo hapo muonekano wake? App ya PMTV,
Hapo ni PMTV nayo.
Nataka muonekano. Umetupa kazi kidogo.
Namna ambavyo inaonekana. Okay, ngoja tuonyeshe hapa PMTV
Kuna kazi hapa ya haraka haraka. Kwenye Play Store.
ambayo inapatikana kwa simu zote za Android pamoja na iOS.
Android na iOS.
iOS.
Mambo ni mengi sana huko. Sasa hayo ndio ambayo nilikuwa nataka nikujuze, lakini sasa tuenzetu kwenye dozi juu ya dozi. Dozi juu ya dozi leo inasema ni siri gani ambayo huwezi kumshirikisha mpenzi wako, mke wako, mwenza wako, partner wako. Yani ni siri ambayo hiyo unasema hii wewe hutakiwi kuijua. Tusikilize kwanza video ya wadau ambao wenyewe wanasema hizi siri zao ambazo watu watake wajue, afu ndo turudi kwenu nyinyi au tufanyaje?
Twende kwanza.
Tuanze kwanza kwetu, alafu tukiwasikiliza tutakuja na sisi kujazia.
Tuanze kwanza wadau. Tuanze kwanza wadau.
Sio tuanze sisi afu waje wadau afu tuje sisi.
Tuanze wadau.
Tuanze wadau afu na nyinyi mtakuja kuniambia kwenu.
Sio tutaigilizia majibu yao.
Muigilizie vipi? Kwani wewe una kwako moyoni?
Siri ambayo siwezi kumshirikisha mpenzi wangu, sitaki mpenzi wangu ajue kama nina hela. Yaani sitaki kabisa, sitaki kabisa, nataka nione maskini ili aweze kunionga pesa kwa wingi.
Mimi moja, sipendi kwamba sehemu labda ambayo nimempeleka ajue kwamba nisha kumpeleka ex.
Yaani sehemu uliompeleka?
Sehemu yote ile ya starehe, iwe Serena, iwe wapi, maybe tumeenda kupata lunch, akajua kwamba hapa kashai kujaga ex mwingine, yani kwamba ndo chimbo langu ambalo nishampelekaga mtu mwingine tofauti. Hiyo sitaki ajue.
Okay.
Ya pili, sitamani ajue kama, sitaki ajue kama jana nilipasua glasi yake anayoipenda,
Vyombo yani.
chombo chake, kwa nikakireplace na chombo kingine, sijui atashtuka ila, lakini sitamani ajue. Hiyo ndo siri yangu nyingine.
Okay.
Ya mwisho kabisa, sitaki ajue kama jana alizidisha chumvi kwenye mboga.
Yaani kama alikosea chakula, alikosea kupika.
Kwa hiyo mimi napenda mpenzi wangu all the time awe happy.
Okay.
Turudie hiyo.
Mimi hapa kitu ambacho sitamani mpenzi wangu ajue wa sasa au mke wangu ni mahusiano yangu yalopita.
Yaani kwa maana kwamba tabia zako zilizopita utamani azijue. Tabia zako za kwenye mahusiano yaliyopita.
Yalopita.
Okay.
Ndio.
Zangu zote waga namwambia.
Kila kitu.
Yes, kila kitu. Mke wangu mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo kila jambo analolifanya, mshahara wangu anaojua, endorsement zangu pia anazijua. Yes.
Sawa Juma.
Siri ambayo sitaki mpenzi wangu au nimekuwa nikimficha mpenzi wangu ni kitu kimoja tu. Sitaki ajue kiasi gani naingiza. Yaani kama ni mshahara, sitaki ajue ni mshahara au ni pesa kiasi gani nalipwa. Ni hicho tu.
Ai. George, ni kitu gani ambacho utamani mpenzi wako ajue? Siri gani ambayo utamani mpenzi wako ajue?
Nyingi sana.
Moja hapo.
My next movement.
Hiyo tu.
Yeah.
Haya, mmewasikia wadau lakini kuna mdau wetu mmoja hapa anaitwa TZ Smile kwenye mtandao wa Instagram. Yeye ameandika atakiwi mpenzi wake, moja, atakiwi kujua madhaifu yake alionayo. Ameandika atakiwi kujua madhaifu yangu, alafu apaswi kujua mshahara wangu. Basi. Petro Mzigo, una siri gani kubwa ambayo hiyo unaona mpenzi wako hatakiwi kuijua?
Naam.
Siri unaifikiria hivyo au unazo nyingi?
Siri ambayo mpenzi wangu hatakiwi kuijua? Nyingi sana.
Mojawapo.
Kwanza password ni siri yangu.
Nywila.
Nywila.
Nywila ni siri yako.
Password ni siri yangu, kwa hivyo ni siri ambayo hatakiwi kuijua. Pili, mshahara, kiwango cha mshahara anachopokea. Siri yangu hatakiwi kujua.
Ai, hapo kwenye mshahara wa kaka mko serious?
Hai muhimu.
Wewe sijui ni mkaka wangapi umezungumzia, mimi sitaki mpenzi wangu ajue napata kiasi gani cha pesa.
Hii muhimu. Hii muhimu. Kama nitamwambia nitamdanganya.
Ila huwezi kumwambia.
Yaani kama napokea 80,000, nitamwambia napokea 40,000.
Yaani kama kwa mfano unapokea milioni 2 utamwambia unapokea
Alafu tutaanza kupangia kuanzia pale kwenye 40,000 mwisho.
kwenye 40,000. Huo sisi ubinafsi huo.
Lakini
Mbona sisi tunawaambia?
sio binafsi.
Director Alex, mbona umekuna kwa sauti?
Alex.
Si mbona tunasema mimi napata mshahara kiasi hiki baby, hela hii mezani tuichanganue.
Kumradhi. Hamna mwanamke anayesema hivyo. Kwa sababu kwanza mwanamke hataki ujue mwanaume kama ana hela. Lakini pia mpenzi wangu sitaki ajue napokaa.
He?
Yeah.
Hebu rudia hiyo ya mwisho.
Sitaki mpenzi wangu ajue napokaa.
Sasa mnaona wapi?
Hatakiwi, eh?
Mnaona ni wapi?
Maeneo ya kunania mbona yako mengi?
Au nyewe watu wa kanisani?
Maeneo ya kunana yako mengi.
Ah, ni sawa, kumbe mzee wa kanisa.
Wafe njaa. Kwa hiyo watu wasife njaa inabidi waungishwe kwenye vitega uchumi vyao.
Ah. Yale maeneo yatakuja kukukuta kwa mkuu wa wilaya. Endelea Juma.
Sasa wewe msiniko na mpenzi wangu.
Siri ambayo mpenzi wangu hatakiwi
Hutaki aijue, yani unaona hiyo akijua hiyo ndo weakness yako hiyo.
simu tu peke yake, password.
Kwa hiyo kwenye simu wewe ndo kuna kila kitu, yani akijua tu password yako umeisha.
Mimi naweza hata nikamwambia mshahara naupokea. I enjoy tu.
Lakini swala la kujua nini kinaendelea ndo hutaki mpenzi wako ajue.
Sinaga siri katika hilo. Kwenye simu huko ndo kwenye matatizo huko. Mpenzi ukimpa tu simu mnakuja mnakofishana. Kwa huku waga kuna siri.
Mimi nikiulizwa sitaki mpenzi wangu ajue siri yangu gani? Bwana, mimi huwa najitahidi sana kujicontrol. Sitaki mpenzi wangu ajue nikikasirika na kuwaje. Kwa hiyo hata akinikwaza, I tried my level best kuwa okay, ku calm down by myself. Yani sitaki ajue nikichukia, nikiwa na hasira na kuwaje.
Unakuaje? Unakuaje?
Kwa hiyo yani hiyo ndo siri yangu kubwa ambayo huwa najitahidi sana. Yani niko lazima hata niende chooni nijikaze, yani hasira zipungue afu nitoke.
Sasa baadaye ukija kushindwa ndo atakapokuja kujua.
Na ndo najitahidi, yani niko tayari hata maumivu ya alichokifanya niafiche kwenye kutabasamu. Yani niafiche kwenye kucheka.
Na atakuja tu, huyu anaficha. Huyu kuna kitu anaficha.
Sasa ndio hiyo si
Mbona akasiriki?
Watu wabaya sana.
Hata kuna siku sio katika ile kiwango.
kukasirika na kasirika, lakini sasa najitahidi ndo yani nikikasirika na kuwa mtu mwingine wa tofauti. Kwa hiyo hiyo ndo siri yangu kubwa ambayo najitahidi mpenzi wangu asijue nikikasirika na kuwa mtu aina gani.
Lakini unachoongea Maria ni kweli.
Ni watu wabaya sana.
Kuna unachoongea ni kweli.
Ni watu wabaya sana.
Kwa nini sisi ndo watu wabaya?
Kuna
Nyinyi ndo mnatunza vitu moyoni sasa.
Situnzi kitu moyoni, lakini sipendi kumuonesha mpenzi wangu nikiwa na hasira na kuwaje. Yaani nikiwa na hasira na kuwa mtu wa tofauti ambaye naweza nikaongea vitu vya tofauti.
Sasa hasira wakati mwingine inatokana na maswali. Kwa mfano, hivi pe ule usimama naye nani? Tayari hapo ataanza kugundua kumbe una hasira.
Au ndio yale yale ya kaka Ruben, Gerald ni nani?
Hayo. Je, huko wewe utakuwa unanyamaza Maria?
Ndio maana ni kama nimesema hivi, mara nyingi najitahidi hasa nikigundua mtu ninayemuuliza ama mpenzi wangu namuuliza kitu ambacho tayari, unajua wanawake huwaga tunauliza vitu ambavyo tuna majibu yetu kichwani.
Umuelewelewi.
Namuuliza kitu ambacho tayari Mimi nina majibu yake yote.
Ushakifanya. Ah, umefanya utafiti wako.
Ehe. Alafu namuuliza na yeye ananipa majibu mengine ya tofauti ambayo najua wazi kabisa ni ya uongo.
Kashadanganya.
Kwa hiyo najikuta tu natabasamu, ndio njia rahisi ya mimi kuzuia hasira zangu.
Aha. Hiyo nzuri. Kwa vizuri.
Itakuja kukuta jambo.
Lakini siku nikifurumuka
Na wewe itakuja kukuta jambo.
Unachanganya. Unakumbuka siku fulani ulinijibu hivi, uliniambia hivi.
ndio yale ya Karube ni Gerard nani?
Gerard ni nani?
Petro, unahisi kwa nini wanaume wengi wanaficha vipato? Yani ni siri mojawapo ambayo wanawaficha wapenzi wao wengi.
Kwa sababu wanawake wanapenda pesa.
Wewe upendi pesa?
Kuna kupenda pesa na wanawake wanapenda sana.
Mimi sifichi.
Wewe hela upendi?
Wanawake wanapenda sana.
Mimi sifichi na pesa nikitumia naambia kabisa hii imeisha, na wewe unachokitaka nitakugea kama sina, mimi nimetumia katika mazingira fulani, lakini mshahara pia unaujua. Unaujua mshahara wangu nimetumia hivi.
Sasa akikujua mshahara, sasa akijua mshahara wako ataanza kukadiria sasa hapo yani.
Lakini masuala mengine eti niogope. Yes, anahitaji pesa. Anajua kabisa kiasi fulani unacho na yeye anakuomba labda laki mbili tatu, lakini unamwambia mimi nishafanyia mambo yangu mengine.
Ndo maana nasema kwa kuwa yani ili pesa yako iwe sehemu salama, ni bora ushushe kiwango ambacho mke wako anakuwa akifahamu, kwa sababu ukimpa kiwango chenyewe, kuna sehemu utafika utakwama, kwa sababu yeye anakukadiria hapo, utaanza kushindwa kutimiza majukumu yako,
Nifiche nini?
Sisi tena kwa kupigia hesabu hela za watu.
utaanza haya.
Sasa naangalia na, yani na kutunzia ili
Umeona sasa?
Na yeye
usipate. Unajua kuna wanaume sio
Kaka chukua hiyo.
umeona?
watunzaji. Kwa hiyo kama unapata
Chukua hiyo, mimi nakwambia.
We hela kwangu.
800,000 mimi nakupigia hesabu kwenye 800,000 yako.
Hela kwangu.
Utakuja siku mnaachana, mke wako amejenga, wewe hujajenga.
Mimi siku zote wanasema hii pesa ni ya kwangu. Bas.
Sasa kwenye ndoa au kwenye mahusiano hakunaga cha kwangu. Kuna cha kwetu.
Kwenye ndoa, sio mahusiano.
Labda kwenye ndoa.
Mahusiano ndio hayo yana read kwenye ndoa.
Hapo mahusiano kuna mjadala hapo.
Mahusiano unaweza ukamletea utemi, lakini kwenye ndoa
Hata ukianza kuanzia kwenye mahusiano kwamba hiki ni kikombe changu, hiki ni kiatu changu, hiki ni cha kwangu, hadi kwenye ndoa unaenda hivyo hivyo, unakuwa selfish.
Kwenye ndoa mimi nakubali, kwenye ndoa mimi nakubali.
Kwenye ndoa sawa, ila mahusiano
Kwenye ndoa kile ni cha
Au ndio yale mambo ya sasa unafanyaje?
kwenye ndoa kile ni cha kwetu wote.
Sio tunafanyaje? Sasa unafanyaje?
Na utakuta na hela anayo, lakini akuuliza tunakula nini leo? Wewe ushamwambia mimi leo niko ovyo.
Haya, inabidi utafute.
Tunakula nini leo?
Mwanaume hutakiwi kusema huna hela.
Tunakula nini leo?
Yaani mwanaume hutakiwi kukosa hela.
mwanaume
Unapigiwa simu kama hujarudi.
Mwanaume hutakiwi kukosa hela. Hiyo ndio pointi ya msingi. Yaani hutakiwi kwa kwani una hela?
Ipo siku unakwama kwa wakati mwingine.
Yaani kwani usiwe na hela? Bwana, hayo ndio ambayo tulikuwa nayo leo kwenye Dozi ya Dozi. Tulikuwa tunajadili kitu kimoja ambacho tunasema ni siri gani ambayo huwezi kumshirikisha mpenzi wako no matter what. Yaani hicho huwezi kumshirikisha. Mimi nimesema hasira, Petro kasema vitu viwili, mshahara anaoingiza ama pesa anayoingiza, lakini eneo analoishi. Hivyo ni vitu ambavyo hawezi kumuonesha mpenzi wake.
na password.
Na password.
Na password ya simu. Jumaidi amesema kimoja tu, password yake ya simu basi, maana akijua password yake ya simu kila kitu
Kitu kinaharibika.
Wewe password?
kimera. Mimi nikiwa na mpenzi tukishibana, hata password kwenye simu siweki.
Hehe. Kumekucha.
Tuanze tukajua unafahamu ama nikufahamishe.